Inaweza kuangamiza, habari inaweza kuponya. Kuna wakati mwingine watu walileta habari. Ile habari walioileta ilikuwa inasema habari ya majitu. Mmewahi kusikia habari hiyo? Wana wa Israeli wametumwa baadhi yao kwenda kufanya utafiti kwenye nchi ya ugeni. Walipofika kule, watu 10 wakaleta habari. Biblia inasema ile habari ya wale watu 10 iliyeyusha mioyo ya watu kabisa. Ilikuwa ni nini? Habari. Lakini kuna habari ya watu wawili katika wale 12 waliotumwa iliinua mioyo ya watu. Sasa kwa Mungu huku huwa hakuna wengi wape, hakuna demokrasia. Hivi pale mimi naona ninachokiona kilikuwa cha ajabu sana. Wakachukua jambo ambalo limesimamiwa, au msimamo wa watu wawili ndio uliotekelezwa, msimamo wa watu 10 ukapuuzwa. Mmoja aliwahi kusema hivi, nenda pamoja na wanaoenda. Yaani ukiona wenzako wanaenda, shikamana nao, shikamana na wanaoenda. Nikakaa nikawaza. Nikasema nawezaje nikashikamana na wanaoenda alafu sijui wanakoenda? Ni lazima kwanza nijiridhishe wanaenda wapi. Sio kila wanakoenda mimi nitaenda. Nitaenda maadamu naona wanakoenda na kujua. Kwa hiyo nitashikamana na wanaoenda nikijua wanakokwenda. Hiyo ni jambo la msingi sana. Sasa hawa watu wawili wakasema ni kweli kabisa hicho walichosema wenzetu watu 10 ni sawa. Kule kuna majitu, kule kuna wanefili, kule kuna hivi na hivi na vile. Lakini pamoja na hayo Bwana ameyafanya kuwa chakula chetu. Napendaga ile kasentesi. Sasa pamoja na kwamba kwanza unapopewa msosi mkubwa mkubwa si ndio raha? Sasa ile ni majitu marefu sana, kwa hiyo lakini ndio msosi wetu. Bwana ameyafanya kuwa chakula chetu. Twende tukaiteke ile nchi, maana Bwana ameamua kutupatia. Ni habari. Biblia inasema wakati Yoshua na Kalebu walipoleta taarifa yao, hawa watu walikataa kuipokea iliyo njema, maana tayari walio wengi wape kwa wanadamu, sijui ninaeleweka, lakini kwa Mungu sio wengi wape. Kwa Mungu mara zote yeye neno lake linasimama. Hawa jamaa wakasema kwa kuwa wamesema hawa jamaa sasa, Biblia inasema walilia, yaani mkutano mzima ulilia kwa sababu ya mtu ameleta habari. Ninawaomba wapendwa wangu, tunajifunza habari ya teknolojia, habari na mawasiliano. Jamani, sawa sawa. Sasa leo nilikuwa nazungumza habari ya habari. Habari ni habari njema au ni mbaya unayoitoa? Inajenga au inabomoa? Wakati